Ukiangalia namna anavyovaa, namna anavyoongea pale, nilitamani labda angetuambia vitu vingi sana kwa wakulima sokoni.
Kwa sababu ndo chama yake.
Yes, like ukimwambia mtu tu nipigie kura, nitakuwa nimevaa hivi, nitakuwa nime nini, mimi nitawaletea. Yani unajua wakulima wanatamani pale, labda ungeuliza changamoto gani mnapitia, si ndio?
Unaona ile kitendo ya kupita na kuzungumza nao, manake ni kusikia hizo machangamoto ya bango bana sisi matatizo yetu pembejeo
Yes. Yes, changamoto gani? Labda hapo anaongea, tumsikize.
Wa chama cha wakulima. Kwa hiyo naomba kura yenu, kwa sababu mimi ni kiongozi wa wakulima na ni rais wa wakulima. Kwa hiyo naombeni kura yenu tarehe 29. Ikifika wekeni kura ya ndio, semeni Kingunge Ngombale Mwiru, nitakuwa nimevaa hivi. Sawa? Hongereni sana, fanyeni kazi vizuri. Changa. Mungu atupe nini? Simenti tunazo, viwanda tunavyo, matirio yanayotengeneza simenti yanatoka hapa kwetu.
baha
Nimesikia nitawamwagia zege. Hasa.
Yamepunguza siku 10 katika zile siku 100 ambazo mgombea wa Chama Mapinduzi alisema ndani ya siku 100 atafaa. Kuna baadhi ya ahadi aliziweka zitafanyika ndani ya siku 100. Ameona sasa mimi niweke 90.
Oh, 90 sawa. Ndo zege.
Hujakutana barabara za zege? Haziko sana mabarabara ya zege zinawekwa na ni mzuri.
Okay, kwamba labda hao amina hao wafanyabiashara labda hawahitaji, at least angesema ningetamani kusikia kwamba ili soko lenu labda nimesikia changamoto labda halina yani sio kubwa sana, hamna zile vinini vya kuwekea sehemu nzuri za kuwekea zile nini mazao yenu wakati wa kuuza. Unajua vile vikitu viplot wanaita.
Plot.
Yes, hata ukiangalia hapa Dar es Salaam masoko mapya ambayo yameboreshwa, unaona kila mtu ana kiplot chake. Kila mtu ana kisehemu chake kwamba okay, hiki kiplot cha fulani, hiki cha fulani, cha fulani. Yaani ningetamani, yani angesema labda tunataka tuboreshe soko liwe zuri, yani liwe kama la kimkoa, yani ile soko la kimkoa, Alafu changamoto ya mazao na nini.
Aha.
Nitamani kusikia vitu kama hivyo. Lakini zege tu.
Moya
The Bantu, the Bantu.